Au wanunuzi au tuseme watumiaji wa soko ambao wanatoka sehemu mbalimbali kuja kufanya mahitaji yao sokoni. Wengine wao wanakuja na biashara mbili, wanakuja kununua bidhaa, lakini pia wana tabia ya kuchukua vitu vya watu. Takriban huu mwezi wa tatu tuko sokoni, kuna wizi mkubwa sana ambao unafanyika. Hivyo tungewanasihi sana wananchi wanapokuja sokoni wafanye lile ambalo limewaleta sokoni, sio kuchukua bidhaa za watu. Tukiangalia sasa hivi au tukizingatia kwa sasa hivi soko lina kamera. Kwa hiyo ukifanya matukio yote ambayo ya wizi, kamera zinakunasa. Tumeligundua hilo kwa sababu kila watu wakija akionea kwamba wameibiwa, anakuja ofisini, tunaangalia matukio. Yuko jamaa mmoja maalum alikuwa anavaa kapelo, kwa sababu akifika sokoni anaficha uso wake kwa kapelo yake. Amefanya matukio mengi sana ya wizi. Baada ya kugundua hilo ni kwamba ni matukio mengi yanafanywa na mtu mmoja, uongozi wa soko ukaamua kumvalia njuga ili kumtafuta. Na jana kweli tumefanikiwa kumtia mikononi, na mpaka hapa tunapozungumza mtuhumiwa yupo kituo cha polisi. Tusubiri taratibu za kiserikali za mahakama zifanye kazi yake. Huyo kijana kwa jina anaitwa Hemedi Shehe Juma, ni mkaazi wa Hawai, ana umri wa takriban miaka 28 mpaka 30 hapo kati. Ni kijana wa kiume. Huyu kijana kwa kweli amepiga matukio mengi sana ya wizi. Anarejesha nyuma kiufupi wananchi ambao wanakuja kufanya mahitaji yao. Anajifanya ni mnunuzi, anatembea na kiroba chake, akiona hapa pamewekwa mizigo vizuri, mtu hana habari, anaweka na chake, anafanya ananunua, akiondoka anaondoka na mizigo yake yeye na mizigo ya wateja wengine ambao wamekuja kununua. Tunalaani kama ofisi ya mkuu wa soko na soko kwa ujumla, tunalaani vitendo hivi. Kwa hiyo tunatakiwa tumuogope Mungu, tufanye yale ambayo ametuamrisha na tuyaache ambayo ametukataza, hasa kuelekea mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Wito wangu kwa wafanyabiashara, tunawaomba bado waendelee kushikilia msimamo wao huo huo wa kuona wanatimiza kile ambacho Mheshimiwa Rais anahitaji kwa wananchi wake, kuweka bei rafiki ambazo wananchi wanaweza kukidhi mahitaji yao. Na la mwisho, kwa niaba ya ofisi ya mkuu wa soko na wawekezaji wa soko la Mwanakwerekwe, tunatakia wananchi wote na Waislamu pote pale walipo duniani Ramadhani karimu.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.